Ndugu zangu, nilisema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lililopita limepita. Kwa maneno tunasikia liko jengine linapangwa, lakini inshallah Mola hatosimama nao, litapeperuka. Lakini nataka niseme, nilimsikia mmoja kati wa waandaji wa nje anasema hebu tarehe 9 liakhirisheni, nendeni subirini Christmas, kwa sababu sasa hivi wamejipanga. Nataka niwaambie wakati wowote wakija tumejipanga. Wakati wowote wakija tumejipanga. Kwa ujumla niseme kama wanadamu, wanadamu hukosana wakaelewana. Hatusemi serikali labda tuko safi hatuna makosa, hapana. Inawezekana kabisa kuna mapungufu, na hakuna serikali yoyote duniani sio mapungufu, lakini wanakaa wanazungumza na kuondoa mapungufu yaliyopo. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kukaa, kuzungumza na kuondoa mapungufu yaliyopo. Nimepata salamu, wanasema tutakubali tu kukaa na serikali ikiwa watafanya moja, watafanya mbili, watafanya tatu. Serikali hii si ya kuamrishwa wala kupewa maelekezo. Tumewataka wenzetu tuzungumze, waje kwenye meza tuzungumze. Na nimepata salamu za wengine wanaowapa nguvu. Hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mufanye hili, mufanye hili. Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu. Ndani ya nyumba tu. Baba ukishamkera mama, ukimrudia jioni akwambia sitaki mpaka ufanye hili na hili. Na utafanya ili maridhiano yaende. Uongo kweli? Sasa serikali haipewi masharti hayo. Serikali haipewi masharti hayo. Labda serikali ya wanafunzi kwa walimu wao, hilo linakuwa. Serikali ya wanafunzi hamtapata hili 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 mpaka mfanye hivi, wanafunzi watafanya. Lakini sovereign state yenye kujielewa na kuendesha mambo yake. Kama ni Watanzania wa kweli na wanaumwa na Watanzania kama wanavyosema. Maana mara nyingi wanasema, oh, tunasema kwa ajili ya wananchi. Unajiuliza wepi? Wepi? Kama kwa ajili ya wananchi, wananchi walishasema, walishatoa maamuzi. Wameipa CCM asilimia 97. Hayo ndio maamuzi ya wananchi. Wananchi wanaowasemea wao wepi? Alafu wanahoji kwa nini asilimia 97? Kwa nini isiwe? Waswahili wanasema paukwa pakawa. Wao hawakuwepo, na wale 16 waliokuwepo ni wadogo sana. Wao ambao wangetingisha CCM hawakuwepo. Hakukuwa na Chadema, hakukuwa na ACT, ndio ambao tungekwenda nao. Na sisi tulijitayarisha kwamba tunakwenda kupambana na vyama vyenzetu vikubwa. Hawakuwepo. Mwananchi afanyeje? Tunataka kuambia hata hawa wafuasi wao walipigia Chama cha Mapinduzi. Walipigia Chama cha Mapinduzi. Wale wanaohoji kwa nini asilimia 97, hiyo ndio kilichotokea. Ni asilimia 97 ya waliopiga kura, sio ya Watanzania wote. Ya waliopiga kura ni asilimia 97. Kazi imefanyika, kampeni imefanyika na watu wameelewa, wamepiga kura. Na Mungu ni mkubwa kwamba lile balaa lao walilianza saa 5 sijui 6, Watu walishajipeleka mapema asubuhi, wakapiga kura wakaondoka. Mungu ni mkubwa, hasa kwenye miji. Hawakufanya kote, hasa kwenye miji. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni Watanzania. Tanzania itajengwa na Watanzania. Jeraha limetokea, lazima sisi Watanzania tutibu jeraha letu. Na hili sio la kwanza. Tulipata jeraha kama hili 2001. Ni Watanzania sisi sisi tukatibu jeraha letu. Jeraha hili halitatibiwa na nje. Nje tutawekewa masharti, tutafutiwa misaada, sijui tutawekewa nini gani, lakini watakaotibu jeraha hili ni sisi Watanzania. Niwaombe tukae kwenye majukwaa yetu. Wazee mna majukwaa yenu, na kwenye majukwaa yenu mna dini mbalimbali, mna makabila mbalimbali, mna vyama mbalimbali, lakini wote wazee wako kwenye majukwaa yenu. Kaeni mzungumze. Kaeni mzungumze, vijana wetu wasitumike walivyotumika. Unaporudi leo mzee na kulia kijana wako kaumizwa mguu, kijana wako kwa bahati mbaya alikufa, ulishindwa nini kumzuia asitoke? Ulishindwa nini kumwambia maneno ya hekima asiende? Tukawaachia. Sisi ndio wazee wa nchi hii. Tukae tuzungumze na vijana wetu kwenye mabaraza yetu na kwenye majukwaa mbalimbali, viongozi wa dini. Kama kweli vizimba vile tunavyoingia msikitini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na madhabahu yale tunayoyatumia, kama kweli tunayatumia kwa moyo na kumsabili Mungu, twendeni tukamsabili Mungu.